Naam, hiyo ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa ni kipindi cha habari na maelezo tarehe 31 mwezi ni wa 10 2025 saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, niko na Roger Seko Rafael, karibu.
Asante sana, tumekaribia ndani ya nyumba ya Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Ndugu zangu, karibuni sana. Tuna mambo muhimu sana ambayo tutakwenda kuya discuss sasa hivi, na hiyo kutokana na mazingira ambayo yako yanaendelea DRC na pia hata nje ya DRC. Rais wa Kongo alikuwa yuko Paris, Ufaransa.
Faransa.
Licha kwamba jana tulijaribu kuzungumzia hisia za Wakongomani za kutokutaka rais kwenda Ufaransa, lakini rais alikwenda Ufaransa, na hata pia ndugu yetu Lucien alikondane sana hilo swala, akaongea sana rais watamwekea sumu vitu gani, hataki kwenda, na wengi tu walikuwa wanafikiri kwamba rais wanamwekea mtego Ufaransa, lakini kwenda kwake Ufaransa kulikuwa kuona faida kwa Wakongomani. Tutakuja kuzungumza hilo swala, na pia tutagusia kuhusiana na ambacho kimejiri huko Misisi baada ya makundi ya Biloze Bishambuke na CNPSC kuweza kuwekewa kufanya maridhiano na kuweza kuweka tofauti zao pembeni. Kisha tutazungumzia pia M23 kuwateka watu vijana zaidi ya 90 kuelekea 100 huko maeneo ya Panzi jimboni Kivu ya Kusini na kuwapeleka mahali ambako hapajulikani. So pia chama cha Matata Ponyo LGD kimeweza kufutwa sawasawa na chama cha PPRD. Karibuni sana bwana, haya ndio mambo ambayo tutakwenda kuyajadili. Naam, karibu sana na tuanze na hili swala la kwanza. Tuanze na swala la rais. Rais Felix ameenda Ufaransa, na kwenda kwake Ufaransa alikuwa na mambo mengi ambayo aliweza kuyazungumzia. Katika vitu ambavyo ngoja mimi nianze kwanza na kwa upande wa agression rwandaise. Ba Rwandais ndio biko wana agresse RDC, na kuko ile resolution ya D773 ambayo inaiambia Rwanda iweze kuondoa majeshi zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia kuacha kuwasaidia M23, na pia M23 waweze kuachia maeneo yote yenye wanakamata waende sehemu moja ambako watakuwa kantone. Na hilo pia aliweza kuligusia licha ya Felix kwenda kule. Rais Paul Kagame wa Rwanda alikuwa amealikwa lakini hakuenda. Rais wa Uganda Museveni naye alikuwa amealikwa lakini hakuenda, na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye naye alikuwa anaalikwa lakini hawakwenda. Kwa nini Ndayishimiye hakwenda? Kwa nini Kagame hakwenda? Na kwa nini Museveni pia hakwenda?
Ndio niseme kwamba upande mwingine ni rais ambao walijua venye wako hemo na wana msimamo ku madecision yapo. Njoo ukiangalia Rais Paul Kagame ni rais ambaye wakina ile masuala kutoka toka sana kwenye mazungumzo ya kwenda sehemu fulani, kwa sababu yeye umwe ikiwa ya maana sana zaidi, kwa sababu ukiangalia hata hii yenye alienda pa nyuma nyuma ambayo ilikuwa ya Ubelgiji ya nani ya Global, ilikuwa juu ya kusini Global Gateway ambayo alisaini mikataba kule, ilikuwa ni masuala ya mapesa ya kuingiza pesa ya kibiashara, ndio na ndio maana akafika.
Global Gate. Ya kibiashara.
Lakini kwenye masuala ya mazungumzo kwake haiko naiweka kipaumbele, kwa sababu anajua lengo ambacho na mazumuni yenye inatumana M23 iko Mkongo. Na ukiangalia hizo nchi ambazo zingine zenye zikukuya ni marafiki ambao wanakolabore vizuri na Rwanda, na ndio maana wao wakamata msimamo wakaamua kusema kwamba tutaenda kwenye mazungumzo hiyo, kwa sababu Ufaransa tu atakuwa tuonyesha kwamba sisi ndio wabaya, tumeua wananchi na mengine mambo kadhalika.
Na kwa nini nani Rwanda naye nani Burundi naye pia kwenda? Naye pia iko humo.
Burundi niseme kwa upande wake, niseme rais wa Burundi ana yake, na useme kwa ili swala la masuala ya vita kwake anaukamatia umakini sana, Na ukiangalia katika siku zilizopita kuna sehemu moja ambayo ilitafuta vamiwa nchi ya Burundi na magaidi wengine ambao yasemekana kwamba alikuwa ni wa jeshi ya Rwanda ambao alitafuta vamia ngambo moja ya nchi ya Burundi. Na hii kama vile rais wa Burundi yeye Evariste Ndayishimiye, utafahamu inakumbushwa kwamba alikuwa soda jeshi zamani wa huko Burundi, na ndio maana kwake akaikamatia seria na akaona kwake. Niseme kwamba na kwa hizi tu miezi ambazo zinapita hapa, rais wa Burundi hajatoka toka sana juu hii masuala ya vita kwake, anaona kwamba ikiwa tu sehemu moja tu ya Uvira itakamatika, maeneo mengine itakamatika, kwake itakuwa ni menasi ya mkubwa sana, na hana ile muda wa kutoka juu. Okazu par exemple anaanza toka na nchi yake ikamatika, anaanza pigwa coup d'etat, na ni mtu mwenye anajua nini yenye iko.
Tusikilize kwanza hotuba ya Rais Felix. Iko na ngambo mbili. Upande wa kwanza tutasikiza condamnation yake kwa M23 na ingine zile plan tatu ambazo alizisema juu ya kuweza kuwasaidia watu ambao wako katika mikono ya M23 kabla ya kumalizika kwa vita na baada ya kumalizika kwa vita. Tusikilize.
Nationale et de l'intégrité territoriale de mon pays. Cette réalité est aujourd'hui documentée et reconnue, et elle a été rappelée par la résolution 2773 du Conseil de sécurité des Nations Unies, qui exige le retrait immédiat et inconditionnel de l'AFC M23 de toutes les zones qui l'occupent, y compris les centres urbains stratégiques, ainsi que le retrait des forces rwandaises du territoire congolais. Cette résolution n'est pas une opinion diplomatique. Elle est un impératif juridique et politique que chacun ici a le devoir de faire respecter. Mesdames et messieurs, depuis le début de cette année, les violences se sont intensifiées avec une brutalité rarement atteinte. Les offensives menées par le M23, l'AFC M23, dans des zones densément peuplées, ont provoqué des affrontements meurtriers et des déplacements massifs. Des villes entières ont été prises, des communautés déracinées, des quartiers vidés de leurs habitants. Les attaques ont visé des camps de déplacés, des hôpitaux, des écoles. Les violences sexuelles et les violences basées sur le genre sont utilisées comme armes de guerre. Des enfants sont recrutés de force. Des convois humanitaires sont pillés. Rien de tout cela n'est acceptable, rien de tout cela n'est défendable. Rien de tout cela ne peut devenir la normalité d'une région à laquelle on demanderait de s'habituer à l'horreur. Les chiffres parlent d'eux-mêmes et ils sont insoutenables. Des millions de personnes déplacées, des foyers forcés à l'exil à répétition, des enfants privés d'école, des femmes mutilées dans leur corps et dans leur dignité, des épidémies de choléra, de rougeole, de mpox et des flambées de maladies infectieuses dans des zones où les structures sanitaires ont été détruites ou abandonnées. Nous sommes face à une crise humanitaire totale, sanitaire, alimentaire, sociale, psychologique, humaine. Je veux ici saluer celles et ceux qui, au prix du danger, continuent d'agir. Les équipes médicales, les humanitaires, les agents des agences des Nations Unies, les ONG internationales, les ONG locales, les structures communautaires, la société civile, les associations de femmes. À toutes ces femmes et à tous ces hommes qui prennent des risques pour sauver des vies, je dis aujourd'hui, la République démocratique du Congo connaît votre courage.
Rais Felix iko na plan tatu kubwa. Reconstruction, kureconstruire ma province Nord Kivu na Sud Kivu, na iko na mobiliser pesa kwa ajili ya kujenga, na pia kuna pesa zimekuwa mobiliser plus ya M miliari na zaidi ya maero 1.7 miliari euro yenye itatumika juu ya kusaidia watu wa Goma na Bukavu.
Ndiyo, ndiyo,
Na Ufaransa imetangaza kwamba watafungua airport ya Goma ili waanze kushusha misaada. Kushusha misaada una wakati wa waasi wa kingali pale. Tuseme kwamba wamekubali sasa tu collaborate kwa sababu haya mtashusha misaada kwa wananchi na waasi ndio wangali pale, na uwanja wa ndege uanze kufanya kazi. Donc serikali imekubali sasa M23 ibakie Goma.
Niseme kwamba imekubali, lakini niseme kwamba M23 imekubali kishingo upande. Juu walilancer communiqué ilikuwa ni hiyo jana tariki 30 Oktoba mwaka huu, ambayo ilipostiwa kwenye account Twitter ya kiongozi huu wa maguguni hawa Lawrence Kanyuka, akiwa ni chargé wa communication kwa M23, ambaye lance communiqué ya kusema kwamba Alliance Fleuve Congo inakataa katu katu swala hilo ambalo litakuwa la kufungua airport. Wakaonesha yengine sababu nyingi nyingi sana za kuonesha kwamba kwao wakubali. Sababu zimoja walizionyesha kwamba ai jinsi wanaweza kufungula airport wakati mazone zao juu wanazitaka hivyo, wanajitaka kwamba ni mazone ziko libérées.
Zone libérée.
Ndio aseme zone ziko libérées, bana couper nani collaboration na zingine mazone zenye ziko za zone gouvernementale. Yani upande wao walikuwa wanataka kukue ma collaboration na ma échange de commerce na mazone gouvernementale.
Maéchange.
Hii ikaonyesha kwamba upande wao, na wakaambia Ufaransa isijimele mwa vitu vyenye haijui. Yengine kazungumza kwamba hivi kufuatana hii communiqué kwamba Ufaransa isienvisage résolution zitakuwa militaire, ienvisage résolution zenye ziko politique, kwa sababu hii madossier ya vita wao walishaigeuza tena, haiko tena question militaire na kwa question politique.
Politique.
Ndio gisi walishaigeuza ba hawapege kama aspect militaire na kwa aspect politique. Ndio akasema kama Ufaransa isienvisage ye ma ya kuappuyer gouvernement congolais mu façon militaire, wapie selon militaire juu militaire nani politiquement juu wangalie jinsi watafanya ile mazungumzo yao wenye wanakuwa nalomba kila wakati eti dialogue.
Est-ce que M23 iliingia munani militaire ama mupolitique kuingia Goma? Si waliingia ki militaire.
Ndio waliingia façon militaire mais sasa ndio na ndio maana kukutanisha hapa kwao inakuwa sa vile vinaenda malizika vibaya juu communiqué yabo mko ma contradiction zimwa za ajabu ajabu.
Sasa na foto ni nabo ki militaire. Sasa
Juu ukiangalia hata phrase ya tatu huko kumwisho wanasema kwamba la France devrait éviter tout acte, tout comportement ou toute prise de position susceptible de rappeler au peuple des régions des Grands Lacs son passé triste et malheureux. Asema Ufaransa inatakiwa kuepukana na masuala yote ambayo inaweza ikakumbusha wananchi wa ukanda wa maziwa makuu vita
Maziwa makuu na maafa ambayo Ufaransa ilifanyaga nani
na maafa ambayo iliyopita ilifanyaka mbele.
si France ndo iko inakuwa jiji kwamba ndo iliweza sababisha massacre ya Rwanda.
Ndio unakutanisha kwamba hii wako wanaonyesha kwamba wanasapotiana hii na upande mwingine wana
Juu ba Français ndo balisapoti Banyarwanda banani aba Batusi kuwapiga Bahutu.
ndio
Unaona? So kwa hiyo
cha ajabu sasa hawa wanamaliza communiqué yao na wanasema phrase ya mwisho kwamba wanaréitérer engagement yao ya kuprotéger na kudéfendre les populations civiles. Utadéfendre population civile yenye kila siku kuna massacre, unaua
Ba M23 ni wapumbavu sana.
civile gani ama population civile mcatégorie fulani yenye wao wanatafuta.
Kwa hiyo tuseme M23 haiko inajielewa, inakuwa inaenda mbele nyuma, mbele nyuma, kushoto kulia. Serikali isema itareconstruire tena Goma na Bukavu na maeneo mengine iko kuna M23. Donc sio kwamba Felix ashiko na uhakika kwamba vita inaisha.
Ndio ashakuwa na uhakika.
Juu hatuwezi zingia ma projet za kusema tutajenga sasa mwingine na vita ikingana.
Juu alisema kabisa, kwa hiyo plani ya kwanza alisema plani ya urgence ya kureconstruire Nord Kivu na Sud Kivu yenye recette itakuwa mobilisée mu horizon kama 2026, nadhani plateforme hiyo. Na akasema protection ba vulnérable mais aussi poursuite administration parallèle lele yenye ilikuwa instaurée na M23, yani bale bote benye balikuwa wanajifanya ba agent ya DGM DGM ba administration yote yao batapata ma poursuite.
Ba M23, ba gouverneur, ba administrateur.
Ndiyo, yani banasemaka wenye walifanya sheria wanasemaka dura lex sed lex, la loi est dure mais c'est la loi, njo itakamata mkono wa c'est la justice.
Mais c'est la loi. Après la guerre, après la guerre, c'est la justice.
Na hapo isiye kalamba kwao sa vile huyu binti ambaye alifanya braquage kisha leo anaanza jifanya mwenda bazimu nao watajifanya mwenda bazimu kusema kwamba walifanya wako wanafahamu.
Na nyingine ya tatu wakasema kwamba watatransformer crise yenye ilifanyika kule en levier de stabilité, yani wataangalia jinsi ya kufanya stabilisation na cohesion entre batu gisi ima po ma vitu vilipitikana, ima atrocité, ma menace ilipitikana, il faut balete stabilité mu region ya Grands Lacs. Tukaona kwamba mipango ni Rais Felix Tshisekedi iko nayo juu ya wananchi inaeleweka vizuri sana, isipokuwa tu hao wa M23 ambao hawaelewi ni wako.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba hii ziara yake kwa sababu saa sita nijaribu kuongea na Bwana Mwinyi, akaonyesha kwamba ziara ya Felix kule haina faida, lakini kwa sisi Wakongomani ambao tuko ndani ya Kongo hii na ambao tunajua gisi mambo iko naenda Mkongo, mimi naweza kusema kwamba uwepo wa Felix kule uko na faida.
Ndio Ndio una faida mkubwa sana juu population iko kule na souffrir sana, juu hakuna entrée, hakuna sortie, maanake ni gouvernement yenye iko yabo, tena population iko menacée,
Sasa hivi M23 inaweza kuchukia yeye bakifungua na airport ya Goma, batapoteza nini?
Hawatapoteza kitu.
Kwa nini hawataki nani airport ya Goma ifunguliwe, madawa na chakula zingine?
Ndio mimi nakwambia kwamba mwenyewe alilumiwa na nyoka lukamba inamwogopeshaka. Wende bako wanazania kwamba hiyo inaweza kuwa infiltration yao na bakakuya bakakuwa infiltré njo bakawamaliza, armée kaingia mule yenyewe anaweza leta ba mercenaires Felix Tshisekedi wende kakuya kupitia hapo.
Arme kaingia mule FARDC.
Lakini niseme kufuatana na hali yenye iko kule, maskini wa raia kupitia hii tu maatrocité mavita imefanyika, ilikuwa ni muda wenye ya kuacha macouloir humanitaire ianze, maorganisation machakula madawa ifikie raia, wananchi wapate miswada iwasaidie kwanza na tanda hivi vita vimalizike.
Inawezekana. M23 wamewakamata watu zaidi ya 80 90 hivi, wanakaribia hata 100 maeneo ya Panzi, Bukavu. Waliwakusanya vijana na watu wenye kuwa na nguvu na wakapeleka destination yenye haijulikani.
Vijana hao wamepata bahati mbaya nao watu wa M23 kwa sababu huko niseme kwamba walikuwa soupçonné, wakaenda chongewa kwa sababu M23 iko na watu wao ambao inawatumikisha mle ndani kwa sababu wa renseignement wao, wakaenda sema aseme kwamba aseme wao ni wa anti M23, wao wanapinga M23.
Si walifanya nani hiyo bouclage?
Sasa ndio wakaenda wakamata sasa hivi, na yasemekana kwamba wanapelekwa kwenye mafunzo ya Rumangabo.
Rumangabo.
Kwa nini utapeleka mtu mafunzo mwenyewe hataki?
Na hapa juzi tena pengine kama senkankombie balijiripoti Kisangani.
Ndio.
Ushaelewa? Sasa ile 7000 yenye balionyesha kwanza 7000 combien na pia 9000 ya bale babu yenye balionyesha kutoka Chanzu kwa mafunzo na Rumangabo biko wapi?
Wale hawaeleweki kwenye kwa wanapitia juu kila siku wako wanajiranda, kila siku wanajiranda.
Ile 7000
Hii ni sawa sawa ukamata kitu unakuwa na mafuta mkononi kinatereza, unakamata unaforme watu après unawaforme unatumana mpori wanajirendre ku wazalendo na FARDC.
Naeleza. Ni ile system ya bamwizi ya zamani banachipakala mobile.
Ndiyo,
Anavula manguo yote kisha anapaka mobile. Ule hauwezi mkamata.
hawezi, anatereza kama kambale. Leo nakutanisha kwamba watu wenyewe wako wataka wakamate ku morale juu morale yao sasa haina tena force sasa vile mbele juu mbele ndio ilikuwa na force kwa leo raia washaelewa wa watu ni wa traître, wa criminel, wa génocidaire wa nguvu sana. Sasa hautaambia mtu aseme oh, tutaangalia tuko na balibere, tuko tunawasaidia, utapata mshahara mzuri sana, tufanye formation kule, utaenda libere na wewe zingine mazoni nani? Na ndio maana kutanisha wao wanatumikisha akili yenye nzuri ya kwenda kujirendre kwa FARDC na wazalendo
Ya ile kujirendre kwao ni nia nzuri sana. Na kitendo cha M23 kuendelea kuwakamata vijana kwa kinguvu wanafanya upuuzi. Unaona, wakati mzee Laurent Desire Kabila alikuja na hawa hawa Wanyarwanda, mzee alikuwa anasimama anasema, ingizeni watoto wenu jeshini, hawa ambao niko nao hawa watarudi kwao.
jeshini. Ndio wao, ndio ndio
Ushaelewa? Watarudi kwao. Kwa hiyo tunatakiwa tuingize watoto jeshini tupate jeshi letu.
ndio
Na ndio hivi ndio gisi tena biko vile vile juu kuna M23 na kuna ARC.
ndio
ARC Armée Révolutionnaire ya ba Corneille Nangaa. Sasa Nangaa sema hawa beniko nao batarudi kwao.
kwao.
Kwa hiyo mkuye tutengeneze jeshi ya Bakongole juu biko na ficha kwamba abiko na Barwande Nyuma yao.
Nyuma, ndio.
Ushaelewa? Tandis que baba Rwanda biko na tunawajua na tunawaona. Sasa pale kwao inakuwa ni ngumu kupata confiance ya raia. Laiti ingekuwa seme ni ba mercenaires ndio wanakuya. No, mimi nasema kila siku kwamba ingelikuwa hii mouvement ya AFC ni ya ba Congolais, ni aspiration ya Bakongomani wenyewe,
Awange wao wenzao wa Kongomani.
wasingeua Wakongomani na tungewaunga mkono. Ushaelewa?
Ndio.
Ingelikuwa ni aspiration ya Bakongomani ndio wanakuja sema sisi tunataka tufanye mapinduzi ya nchi, tutengeneze nchi yenye iko dynamique, hapana hii ya madistraction.
Ndio.
Kama hii mouvement ishaenda mbali sana, lakini ba génocidaire ndio banayala mule mule mu AFC, ba mwizi bale bale ndio yuko mule mule mu AFC, ba détourneur bale bale yenye balikuwa na Kinshasa tena ndio yuko mule mule mu AFC.
Ndio.
Donc hakuna changement kusema kitu tunaweza kuwaunga mkono, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitafaidika kwa maslahi ya wananchi. Kwa hiyo kuwakamata raia kwa kinguvu, kuwaingiza jeshini, kenye mimi naweza kuomba raia wakati wanawakamata, wala msipanike, mtulie tu, mwe mnaenda kwa mafunzo yao kule, si ndio?
Ndio.
Nyie tu mnakuwa mko na napiga moyo konde, bakisha maliza mafunzo, mkipewa mabunduki mnatufuata bwana. Mnakiwa na mabunduki zenu, basi tunajisalimisha, bali tukamata Bukavu ndio hivyo, tunakiwa na bunduki wazalendo,
Ndio, na hata bunduki akija nayo kwa wazalendo wanapatia wazalendo, inaongeza munition.
tunaongeza bunduki.
Ndio.
Kwa hiyo msikuwe mnapanike, juu ile kupanike pia itafanya sote wanawapiga, sote wanawaumiza, lakini mkitulia tu mnajua apre mafunzo tunarudia tena kuna kupale. Ndio hizo tuko tunafanya hivyo. Mnaenda mnarudia. Lakini wewe mwe panarudia. Wanapiga hesabu kama tuko na 10,000, 9,000 yote inaenda. Mzee. Bali wenye balikia na nikatogota ameanza kupigana.
Bado ile ilikuwa ni mikwara, ile ni mikwara ile. Walikuwa wanakuja magari zinatulia pale, kisha wao wanapita za milima wanarudia kwao, zile gari zinawakuta kule.
Waulize tu hapa nje, babambia habari ya huku biko natia mzaa. CNPSC waliweza kufanya maridhiano Misisi kati ya makundi yote ambayo yalikuwa yanapigana kati ya Biloze Bishambuke, FABB pamoja na CNPSC.
FABB,
Walikubaliana waheshimiane, kama tuheshimiane, na baada ya vita ni sheria ndio inasimama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kaua mtu leo, sinapita, lakini kesho sasa unajikuta ushakuwa position sasa ya kwanza kula lari, dosia yako inatoka chini, huu fulani alifanyaga hivi, unajikuta unaangukia wapi?
Ndio.
Pabaya. Kwa hiyo ni lazima tuheshimiane sisi wote ili tuweze kulinda heshima yetu na tusimpe adui nafasi. Wakakaa sehemu moja, wakazungumza, wakafanya mitingi pale. Ilikuwa ni mitingi kubwa tu, watu maelfu walijitokeza na watu wakapuie.
Ndio.
Hii vitendo vya makamba barabarani, tutoe makamba barabarani, sawa? Tutoe makamba barabarani sisi wazalendo wote. Na kama wewe unaona bila kamba hautaishi, si unavitoka?
Ndio, itakuwa imesaidia zaidi.
Kama kamba ndio iko nakufanya uishi, toka. Haiko peke ndo mzalendo, tuko mingi. Wewe ukitoka tunaingiza vingine 10. Sasa tunaomba nini? Hatuomba kitu.
Ndio.
Ulia kutia makamba yenye huko na trakase watu huko na naumiza watu vichwa, inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mambo kule yalikuwa yako sawa na kila kitu kimemalizika. Kuna shida ilitokea Uvira, nini, binti moja alikumbwa na mafuriko.
Ndio, mafuriko makali hiyo jana mida ya saa 4 na saa 5 mvua ilinyesha kwa juu ya milima inavyoinukia mji wa Uvira na vikashusha maji mengi sana, mafuriko kabisa, maji nyingi kabisa. Na binti huyu alikuwa nafuu,
Ilikuwa ni mafuriko ilideborde au maili yala tu mtoni?
ilijaa sana, ilijaa sana juu nyumba depuis tu, unajua depuis tu mafuriko ilipitaka, watu wakawa wanaweka distance na karibu na pembeni na mto Mlongwe. Sasa huyo binti alikuwa anafua, bahati mbaya sasa nguo zilianza kushuka, kapenda asaidie juu huenda aliona wazazi wako makali, wakisikia kwamba nguo zilienda fua zilienda na maji watamtukana. Kupenda ende kugota nguo zake na basi ya manguo na njoo akaenda hayati huyo binti akashuka na maji mpaka maiti aliogota huko chini, juu amefariki jana kupitia mafuriko ya maji. Na sio tu yeye, na mwingine kijana mwa eneo la Kasenga, juu walikuwa wawili.
Naye hivyo hivyo alikuwa anavuka maji akashuka naye kabisa juu maji ilikuwa na kasi mingi sana sana kabisa. Ndio.
Okay. Kwa hiyo tutoe pole sana kwa familia. Lakini jinsi kunasemekana Uvira mafuriko, haiko mafuriko, mtoni ulijaa. Baada ya kujaa, binti alikuwa anafua, sasa akapenda asauve manguo zisiende na maji.
Ndio.
Bahati mbaya ndio ikawa imetokea hivyo. Kuna habari mpya Kinshasa kuhusu chama cha Matata Ponyo, kimefanywa vipi hicho chama chake?
Chama cha Matata Ponyo nacho kimepigwa sanction na ministre wa interieur Shabani Lukoo kutoka karatasi ambacho kitosha rasmi kusema kwamba inaonekana chama hiki cha LGD kiko en connivence na parti ya PPRD ya Hippolyte Kanambe. Hii imeonekana kwanza appui yake na participation yake Matata Ponyo Mapon kwenye kikao kilichofanyika kwa Nairobi kufanya lancement officiel ya Sauvons la RDC, platform yake Hippolyte Kanambe imeonyesha kwamba naye yuko en collaboration na Hippolyte Kanambe, na ndio hivyo ukatoka decision kwamba iko suspendu chama cha LGD kwa sababu kiko en connivence, en collaboration avec PPRD. Na ndio hivyo kwanza kiongozi wa chama hicho haiko Mkongo, Matata Ponyo Mapon, juu naye iko na mapoursuite judiciaire za sheria ya Kongo ambazo zinamfuata vile vile kwa na masuala ya détournement
Mzabu Kangalonzo.
projet Bukanga Lonzo, na hiyo nakuonyesha kwamba
Matata ni mwizi.
ndio nakuonyesha kwamba hiyo yote inatumana kwamba wapolitisien wamoja wanaanza fuatiliwa fuatiliwa juu ya kuiba mali ya umma na wengine kufanya mauaji na wengine maparticipation ma mouvement insurrectionnel. Hiyo yote inatumana kwamba wanakuwa wanapata mapoursuite judiciaire na wakingaliki tu wengi sana.
Ni lazima tufunge vyama vyote ambavyo vilikuwa mu FCC.
Ndio.
Vile vyama vyote ni vya kufunga. Unaelewa?
Huenda vitakuwa vimeshachange malengo.
No, no. No, no. Unajua kila chama kinakuwa kiko na malengo ya kuundwa. Lengo ni nini? Objectif principal ya parti politique ni kuconquérir pouvoir na kuiconserver as long as possible.
na kuiconserve longtemps. Oui.
Sawa? Ili ndo objectif moja ya parti politique. Na une fois una accéder ku pouvoir, uko na programme ya développement ya parti. Sawa?
Ndio.
Jinsi itagérer nchi. Sasa ukijikuta kwamba mlikuwa mnagérer nchi, mlikuwa na pouvoir, mnagérer nchi, mnashindwa kugérer nchi, donc mliingia mwesheke.
Ndio. Mwesheki.
Hakuna nani mwae tena kusema mnaweza kurudia tena pale kukiti. Moja kwa moja ni kususpendre ile parti, kwa sababu hakuna kimlifanya.
Ndio.
Na ukisema parti, tunajua kwamba tele nani leader alikuwa pale na yeye ndo alikuwa pale kinara, amefanya kitu ni kutoa moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia parti zilikuwa pale zamani yalikuwa ni AMP, majorité parlementaire, si ndo pale majorité présidentielle, ndo ba MP kisi balikuwa bale, ndo mlikuwa vyama vya mingi bikaja vikaingia mu FCC.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mwile FCC vyote vyenye walikuwa biko nafanya ilikuwa ni juu ya kudéstabiliser serikali. Unaona?
Ndio.
Vyote ilikuwa ni mablocage tu, vyote ni mablocage. Sasa hawawezi kususpendre LGD peke yake wakati muko maparti zingine ziko mle ndani, inatakiwa zote waweze kuzifungia na ziondoke kabisa, zivunjwe.
Ndio.
Na chama cha siasa kinakuwa kiko swate kiko kushoto, swate kiko kulia.
Kulia.
Hawezi kuwa we leo uko kushoto, ukiona kafanya kulia unaenda, kesho ukiona huku huku unaenda unarudia kesho. Hapana, hapana, ushaelewa hiyo?
Ndio.
Hapana, inatakiwa chama kiwe mmoja. Kama tunajua ungali kwa upinzani, bakia kwa upinzani si mpaka siku utachukua madaraka.
Ndio.
Ukiishiwa na wewe pia hivyo, lakini mkate ukishakuja unaenda baki sukari ikishaisha tena unaweza kulalamika, si ndio hii ya mapolitician ya Mkongo?
Ndio, huenda wako na ile logique ile ya teoria ya politiki kusema kwamba politiki kwa kidynamique na kwa statique, unaweza ukachange kila wakati mayo ikiwa kwamba intérêts zako hazitakuwa zinakamilika. Juu ukiangalia kwamba wafanya siasa anaweza kuwa msemo fulani, akiona kwamba huku kwenye iko intérêt yake haiyakuwa vile vile haiko prise en compte, anachange camp.
Anaenda anakuambia yeye leo nimeisha saini na kuwa mu platform fulani, anaona kwamba kule atapata maslahi yake, na unakuonyesha kwamba hile inatumana wafanya siasa wengi sana hawako tena wa kutetea raia, lakini wanakuwa wa kutetea maslahi ya autorité morale wao.
Na hiyo ni problem.
Autorité morale alisema hivi, maana kwake ni Mungu wa mdunia. Haiko raia walisema, lakini autorité morale alisema.
Leo hii alisema mtu kama kina Néhémie Mwilanya, wakina Emmanuel Shadary, wakina Evariste Boshab, Eresma na Boshab
Ndio c'est pourquoi Evariste Boshab.
aliweza nani geuka akaona hapana, huku niko napotea.
Ndio,
Wakina Aubin Minaku, wakina Ferdinand Kambere, hapa ni watu ukiwasikiliza ba intelligent, lakini babumbavu.
ndio,
Hae tu eske Hippolyte Kanambe ndo mtu mwenye iko censé tu kwa president na ni mwi republique? Eske Kanambe tu ndo iko na kile kuongoza nchi? Na balikuwa panda 18 tuliona pale bado sawa kina Matata Mponyo.
ndio,
Hippolyte Kanambe alikuwa yuko pale ndo aongoze nchi tu. Unashindwa hata kumcontrôler kumwambia bwana wewe bila kushinda. Na Kanambe alimwambia je manquais seulement 15 personnes bakuongoza pays huko nabo.
ndio,
Donc mwe wote ba Matata banani mko ba bumbavu mambuzi mbele yake.
ndio,
Unaona? Franga za Bukanga Lonzo za Matata Mponyo anakula. Franga zilikuwa za kutengeneza kiwanda cha malisho pamoja na mifugo na maendeleo ya nchi. Pale kungelimiwa vitu vilikuwa vinakulisha republiki mzima.
ndio.
Ushaelewa? Mais hizi franga zote anakula yeye peke. Anaenda jenga university Kindu. Ile masomo yake iko shere sana. Kisha sikia mtu anakuambia oh, si bora hata yeye alijenga nani masomo. Eske masomo ni yako? Ni ya babako?
Masomo sio yake, hapana.
Utasoma bure pale? Hakuna. Kwa hiyo hakuna maendeleo yote yatafanya. Alikula franga yeye peke, banamkondane, anakimbia. Matata Ponyo alitoroka. Tena wenye balimtorosha ni banani? Batu yana pouvoir.
Ndio
Kwa hiyo bangevuta vyama vyote.
juu hata bakina Vital Kamerhe hii ma projet ma maison préfabriquée mwezi wa sita wa saba kulikuwepo ma conteneurs zenye mpaka buli leo hivi ziko kwa aeroport ya Tanzania kule. Tanzania ilianzia kwanza communique ikasema kwamba serikali ya Kongo inatakiwa kuja kukamata vitu vyake na vikitambuka délai fulani vinalipiwa.
Na viko nalipiwa.
Kama mkiwe kamata vitu vyenu, mkitambuka délai tavisezi.
Batabisezi.
Sasa unaonyesha kwamba serikali je inakamatia vitu makini ama aje?
Hamna ile mavitu ilikuwa ni ya frappe. Après yeye sasa kuwa mprizo ndo akaanza sasa, ewa mfanye mbio mulete hata vitu vimoja vingapi vingie pale.
Ndio.
Me abikukuaga depuis mwanzo. Kamerhe ni mwingine mwizi, bandi. Ushaelewa?
Ndio.
Donc hakuna mwenye tuna faire confiance mu Kongo. Kamerhe ni bandi, ni mwizi, aliiba franga za 100 jours. Unaye Matata Po naye mwizi, bandi Bukanga Lonzo, François Rubota naye bandi mwizi, malampadere na manani na hii kura tu ya hapa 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 mupleni.
Projet Bukanga Lonzo en complicité na Nicolas Kazadi.
François Rubota ndugu yetu huyu. Juzi naona ni Bafuliru yuko Burenyo, wanasema seme si Bafuliru, eske mnajua kama Bafuliru hatuna mwingine?
Mwingine?
Uliona hiyo?
Hapana.
Walikuwa Burenyo na ni kule kuona ku plane. Habana mwingine, habana vile. Donc habana kwabo.
Bako nayo lakini haijajengwa.
Bakasema Uvira ni Abavira.
Ndio.
Fizi ni Ababembe.
Ndio.
Walungu ni abanani Bashi na wengine wengine. Aya, Bafuliru kwa wapi?
Plaine de la Ruzizi.
Unaona? Sasa ndo yuko na wana declare kwamba bapate kwabo batakuwa nani banyakatele
Ndio bajenge kwa Banyakentele.
banya plane za sikia hapa ile Bafuliru itakufa batakuwa ni banya plane bananyang'anywa Mulenge. Unaona?
Hapana, haijanyang'anyiwa, haijanyang'anyiwa.
Yo
Haijanyang'anyiwa plaine.
Bafuliru bananyang'anywa Mulenge. Unaona? Kisha sasa wanaanza lilia, oh, si hatuna vile vile Uvira ni ya Bavira, ya Baraka ni ya Babembe, Bukavu ni ya Bamushi, Walungu ni Bamushi kule, huku ni donc ni hivyo. Hiyo yote ni nini? Wanasiasa wetu walishindwa kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya nchi hii.
Wanafanya siasa ambayo
Tuko na wezi, tuko na escrow.
Jiulize kwa miaka iliyopita huko kwa mwanabunge mwenye alikuwa anasema kwamba akifika mu parlema data nduma data nduma, manake baba alinituma. Haiko wananchi ndio alikutuma, ni babako ndio mwenye alikutuma.
Akasema Bitakwira.
Hapana, data nduma ilikuwa ni mtu la Lungwe Diallo na aliendaka na kurudiaka, alipitaka na nenepa na kauzaka parcelle na kabakia kule kule Kinshasa na arudiaka mpaka vile leo.
Nani? Ah, mtu ule. Ah, Diallo ya. Kinshasa na vyaga huko. Ba Mchepe nabo na mataka bachaguliwe ba Mchepe sijui wa nani.
Ndio, ndio.
Fanya commerce tu. Ushaelewa? Fanya biashara yako
Hata mbunge huyu ambaye ni Bitizula Maemba Martin ambaye tuulize wewe ulikuwa député national upande echelon unakuwa saa hii unakuwa na ni ministre provincial.
provincial.
Ona echelon inashuka sana. Na parmi ba député nao wenyewe walitumikaka mandat mu 2020, 2018 mpaka 2023, yeye kwa parmi ba député baliendaka Kinshasa na bakurudiaka. Na kwanza alikuwa kasha kwa bati na magonjwa, nabo professeur walikuwa nao walikuwa ni titre tu honorifique ya masomo, akabakilia kule. Hivi akirudia njo anakosa, wakaona juu kwa mchama wakamchia pale minister.
Tatizo tu ndugu yangu Roger ni akili ya wanasiasa wetu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba wanasiasa wetu wangali na akili ya wizi na hawana vision na pia hawana misimamo kwenye mambo yao. Mimi kama niko kushoto, siwezi kuwa kushoto, niko kushoto tu. Itabidi tupigane mpaka tuchukue kiti. Unaona nchi kama Tanzania, kama Chadema hivi, utaona kiongozi mkuu wa Chadema anasema kwamba anatoka Chadema anaenda CCM. Mtasumbuka pa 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 pa, uko pale pale. Mko unatengeneza sera. Wananchi wako wanaamini sema hawa watu hawa ni inabidi tuwape. Leo unaona machafuko yenye kule.
Na wale wanahangaika vile sana ndio wanakuonyesha hata uaminifu wa nyumba yao wanakuonyesha hawana nao.
Mnaweza kuamini?
Juu mwenye chama hana uvumilivu sana, mke wake nyumbani atakuwa na uaminifu.
Hakuna mwenye kuamini. Huko huku huko huku huko huku huko huku huko, hapana. Tuache swala la kupatia mamlaka yote ba autorité morale. Mimi hili swala la autorité morale mimi linanichukuziaga sana. Autorité morale tu akisema basi.
Autorité morale ni Mungu tu, ndio.
Sasa ya Martin Fayulu hapa hivi. Yuko naambia sema oh tusiingie mu election. Na mwe wote mnaitika.
Député na bote ba mu chama cha SD bote hakuna hata mmoja mwenye aliwezaka postule.
Mko wapumbavu. Kabila naye akaambia FCC hakuna na nilikuwa kuvote. Hata kujienrôler.
Ndio. Ndio.
Hapa kwenda. Mko wapumbavu. Shadari na masomo yuko nayo. Mtu sasa politika anaambia mwenye kusomaka ndio yuko nakwambia kitu na tuishie pa tumalizie.
Na shukrani tu kwa wote ambao wanaendelea na Baraka1 TV. Asante kwa muda wenu.
Asante sana kwa watu ambao mko natusikiliza, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Tukutane majira ya saa 12. Chao chao.